Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia agiza tena polisi udhibiti ajali barabara ya Chalinze Segera kupanuliwa, awapa milioni 10 bodaboda wa Arusha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika uzalishaji mchele daraja la kwanza upungua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Mabadiliko makubwa 2024, ujasiri wa Dr. Tulia waonekana kimataifa, habari katika ukurasa wa 4. LATRA ya bana madereva wakaidi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Habari Leo ni Gwajima atoa neno kifo cha mtoto Dodoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Maambukizi VVU Mwanza juu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Tumbatu Kojani kupata shule za ghorofa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, janga wazazi kuacha malezi kwa bodaboda, wengi wajenga imani kwa waendesha bodaboda na kuwapa majukumu ya kimalezi ikiwemo kupeleka watoto shuleni. Wataalamu waonya majanga zaidi kutokea, mapya ibuka mauaji ya mtoto Grayson, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Asilimia 60 katika utafiti uliofanywa na idara ya maendeleo ya watoto umebaini asilimia 60 ya matukio ya ukatili dhidi ya watoto yanatokea nyumbani na yanafanywa na watu wanaoaminika ndani ya familia wakiwemo madereva wa bodaboda. Nukuu ya Dr. Dorothy Gwajima inasema, nina imani vyombo vya kusimamia sheria vitafuatilia jambo hilo kwa kadiri iwezekanavyo ili wahusika waweze kubainika na haki ya mtoto iweze kupatikana na kuwa funzo kwa wengine wanaofanya ukatili kwa watoto. Mwanasaikolojia Jacob, nukuu yake imeandikwa ikisema, inawezekana ukawa na uadui na mtu, kwa bahati mbaya akajua kuhusu uwepo wa bodaboda ambaye anaaminika na familia yako. Ni rahisi kwake kumtumia huyo kufanya kitu ambacho kinaweza kuleta madhara. Kilichotokea kwa mtoto Grayson. Mwalimu wa kwaya Shekina iliyoko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Area D jijini Dodoma, Amani Bale amesimulia jinsi mtoto Grayson alivyoshiriki uimbaji. Amesema alipendwa na waumini, walimu na wenzake kutokana na upendo aliyokuwa nao na utulivu wake. Hata alipochokozwa na wenzake alikwenda kutoa malalamiko kwa mwalimu wake. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Mwananchi limeandika mashine mpya ya tua kupunguza mzigo gharama za dialysis, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Minyukano ya makada kuijenga kuibomoa Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika simulizi mama alivyoshuhudia wanawe pacha wakitenganishwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Watanzania nje walia kupigwa fedha na ndugu zao wa nyumbani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni taharuki ya tanda meli kutitia baharini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Askofu Anglikana anusurika katika ajali, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Miili ya watu 6 yatambuliwa ajali ya Rombo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Askofu Mwamakula ataja mambo 6 kwa serikali kuyafanyia kazi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Salah ubingwa EPL msimu huu ni wetu, habari katika ukurasa wa 22. Mabondia wazawa katika TKO ya Rais Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Chatanda CCM imedhamiria kufanya mageuzi makubwa, asema moja ya hatua muhimu ni kufanikisha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, awahamasisha wananchi kuboresha taarifa katika daftari la wapiga kura wasipoteze haki yao 2025. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Rais Dr. Mwinyi ataka viongozi kutamka mema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Wazazi imarisheni ulinzi kwa watoto, Dr. Gwajima, habari katika ukurasa wa tatu. Aliyekuwa diwani wa Chadema atuhumiwa kwa mauaji, habari katika ukurasa wa pili. Aliyekuwa diwani wa kata ya Bendera wilayani Same mkoa wa Kilimanjaro 2015-2020 katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Michael Mcharo anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Chanzo MV Serengeti chatajwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika baba jela maisha kwa kumbaka mtoto wake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Wanawake visiwani Zanzibar wahimizwa kujiandikisha daftari la wapiga kura, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye limeandika Dr. Mwinyi, viongozi wana wajibu wa kuhubiri amani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali kufikisha huduma maeneo yote, Dr. Muya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Ujenzi wa barabara utaimarisha maendeleo, Hemedi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Mji mkongwe ulindwe kwa maslahi ya Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Othman, mahakama kielelezo cha utoaji haki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika waziri mkuu wa zamani India afariki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa milioni 10 kwa bodaboda, ni kupitia shirikisho la mkoa Arusha ili kusaidia kuimarisha shughuli za kiuchumi. Shirikisho la madereva bodaboda na bajaji limeahidi kumpa kura za ndio Rais Samia katika uchaguzi mkuu 2025. Kawaida amjibu Lema asema kazi hiyo si laana bali ni sekta muhimu inayochangia kupunguza tatizo la ajira nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Waziri Gwajima atoa pole kifo cha mtoto Grayson. Habari katika ukurasa wa tatu. Diwani wa zamani Chadema mbaroni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waliofariki ajali ya basi Noah Rombo wafikia 10. Habari katika ukurasa wa tatu. Jaji Mwanaisha Mwariko afariki dunia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Singida Black Stars vs Simba, mechi ya lawama. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12, gazeti hili likiandika ni Singida dhidi ya Simba, mchezo unapigwa leo Jumamosi Singida Liti saa 10 kamili jioni. Habari picha inaonyesha wachezaji mbalimbali wa Simba pamoja na wachezaji mbalimbali. Gazeti limeandika Gusa Chia ina mambo matatu Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 3. Ngoma sasa uhakika Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika hizi hapa kesi zilizotikisa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man United nani abaki nani auzwe, habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Dodoma Jiji dhidi ya Mashujaa, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Jamhuri Dodoma. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Samia awazawadia mabondia da, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Singida hakuna kulala, Serengeti Boys yalala CECAFA, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Basata yazindua tamasha la muziki wa dansi, habari katika ukurasa wa 21. Guardiola kuingia sokoni, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani.
Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.